إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واتقوا النار فإن أجسامكم عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، روى الإمام أحمد في مسنده والنسائي في سننه عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما خطا، ثم قال: هذا سبيل الله، ثم خط خطوطا عن يمينه وعن شماله، ثم قال: هذه سبل، على كل سبيل منها شيطان يدعو إليه، ثم تلا: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وروى أحمد في مسنده والحاكم في مستدركه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم، فخط خطا هكذا أمامه فقال: هذا سبيل الله، وخط خطين عن يمينه وخطين عن شماله وقال: هذه سبل الشيطان، ثم وضع يده في الخط الأوسط ثم تلا هذه الآية: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. عباد الله، الحق أبلج واضح بين، والباطل كذلك. من حكمة الله سبحانه وتعالى ni kwamba ameiumba haq iko wazi, la ishkala fihi, na ameiumba batil iko bayin wazi, la ishkala fihi. Kwa hivyo mushkila iko kwa mwanadamu mwenyewe, haiko kwa barabara. Barabara ya haq iko wazi, kama kwenye hadithi Mtume sallam alivyochora ule mstari, kama mliosikia kwenye hadithi, wazi, mstari unaelekea hivi. Wal batil hivyo hivyo, akachora mistari miwili huku pande ya kulia na mistari miwili pande ya kushoto, yani wazi. Sasa kwa nini mwanadamu anapotea? Kwa nini mwanadamu anapotea baada barabara zote mbili ziko wazi? Allah subhanahu wa ta'ala asema wahadainahu an-najdain, wahadainahu an-najdain, at-tariqain, tariq al-haq tulimuonesha na tariq al-batil tukamuonesha. Idhan mal mushkila? Kwa nini tunaanguka, tunapotea? Al-mushkila haiko kwenye barabara. Al-mushkila ni tatizo liko kwetu sisi binadamu. Kuna vitu unavaana navo. Kuna vitu unavaana navo vikikuingia vinakuingiza giza, ukawa huioni barabara ya haki iko wapi, na ukawa unaona barabara ile ya giza, wal iyadhu billah. Hadha hu. Wa min hikmati Allah, vile vile kwenye haya maisha Allah subhanahu wa ta'ala ibtala al-insan bi umurin tasrifuhu 'anil haqq imtihanan lah. Usije ukasema kwa nini basi Allah anaumba hivi? La, Allah subhanahu wa ta'ala la yusalu amma yaf'al. Jambo lolote analolifanya ni hikma. Kwa hivyo amemtahini, amempa mtihani mwanadamu kumuumbia vitu vinaitwa sawarif, vyenye kumpotosha kwenye haki. Hivi vitu Allah ameviumba na akapitisha kwenye kadari yake kauni vitokee. Na ndio maana vinatokea. Hivi vitu vinamuinda huyu, vinamuinda yule, vinamshika yule, vinamshika yule. Na nini hikma ya kuumba vitu kama hivi ambavyo vinapotosha watu? Hikma yake ni kwamba liya'lam Allah man yujahid nafsa. Hii ndio hikma. Allah atakutazama ni nani ataipiga jihad nafsi yake aishinde, ailekeze kwenye mstari wa sawa. Maashara alahibba, wallah wallahi wa billah, hakuna jihadi mzito zaidi ya jihadun nafsi. Wale juhal mijinga isoelewa sharia, ukiwaambia jihadun nafs ni nzito kuliko jihadi ya silaha, wanacheka. Angalia hawa waoga. Ndio maana wanafadhilisha jihadun nafs. La, hadha min jahlihim, ni ujinga uliowavaa maskini. Tuwaombeeni Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala awatoe utando wa macho waweze kuona sawa. Kwa nini? Kwa sababu yule anaifahamu nafsi yake sawa sawa ilivyoumbwa, wallahi atajua hakuna kitu hatari kama nafsi yake. Hata silaha si hatari zaidi ya nafsi yako. Lakini hii yataka fiqhi aina fulani. Sio kila mtu Allah anampa ufahamu huu, ni watu fulani aliowachagua Subhanahu wa Ta'ala, mpaka kuweza kuelewa kwamba shari ya nafsi yake ndiyo shari kubwa kwenye ulimwengu kuliko shari ya silaha wala shari ya damu wala shari ya chochote. Lakini man ya'i hadha alkalam? Ni wachache sana wanaofahamu haya maneno. A'tikum mithal al'an. Wewe unasema jihadu nafsi ni rahisi bwana, na jihadi ngumu ni ya silaha. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa maamrisho na amekuharamishia makatazo fulani, mambo fulani usiyafanye. Billahi alayki, ni nani katika sisi alioishinda nafsi yake akafuata maamrisho yote na akawacha haramu zote? Nani yuko? Hakuna. Hakuna. Wallahi nafsi ni kitu ajibu. Unainyorosha sahihi, ukienda nyumbani tuishakugeukia. Lidhalika salafu salih waliofahamu nafsi walikuwa wakisema jahadtu nafsi 20 sana hatta istaqamat li, kama Sufyan rahimallah anavyosema, miaka 20 anasema napigana na nafsi yangu kinyorosha haitaki. Na hawa ni ulama. Sufyan al-Thawri min kibar ahli al-ilm fi al-Kufa, min al-muhaddithin fi. Lakini haya ndo maneno yake. Na mimi na wewe tunasema rahisi hii jihadi ya waoga hii, tunataka silaha. Hadha min al-jahl bid-din. Lidhalika akhraj al-Baihaqi kwenye Az-Zuhd al-Kabir min hadith Abdullah ibn Amr ibn al-As, alikuja bwana mmoja na jazba akamwambia hadithni anil ghazw ya Abdullah. Amwambia sahaba huyu bwana, anamuuliza sahaba Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, hebu nielezee hadithi za kuhusu jihad, nataka kwenda. Abdullah akamwambia ibda binafsika faghzuha awalan, kabla kwenda ile jihadi ya silaha wewe utakimbilia mbali. Amwambia kwanza ibda binafsika faghzuha awalan, kwanza vita vya kwanza piga nafsi yako uishinde, alafu twende sasa, chukua silaha twende. Allah akbar. Hadha min fiqhi sahaba, fiqhi ashabu rasulillah ilikuwa ni hii. Fallah Allah, vita vikubwa sahihi ni kupigana na hizi sawarif. Vita vikubwa ni kupigana na haya mambo Allah aliyoyaumba ya kutatiza kwenye barabara ya haki, ukapigana nayo ukayashinda, ukaiweka nafsi yako kwenye laini sawa sawa. Wallahi huu ni mujahid mkubwa hata kushinda mwenye silaha, kwa sababu hiyo ni marhala ya pili. Ile silaha mpaka ishikwe na mtu ambaye nafsi yake ishanyoroshwa, ndio ile silaha hufanya kazi. Lakini mtu atoke na uchafu wa shirki na bid'a na kila kitu, mpa silaha aende vitani, tafanya nini wewe? Hasara kwake. Ahsan angekaa nyumbani akatubia, ingelikuwa ni bora kwake zaidi kuliko kwenda huko. Fallah Allah ma'ashara al-ahibba, aljihad alshadid althaqil tulionao sisi ni kupigana na hizi sawarif, hizi vitu zisitupotoshe kwenye haki ikatutia kwenye barabara ya batil. Allah subhanahu wa ta'ala asema wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum Wanabluwa akhbarakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin wanabluwa akhbarakum walanabluwannakum hatta na'lama almujahidin. Asema Ibn Kathir rahimahullah, walanabluwannakum yani bil awamir wan nawahi, tutawaonja, tuwaletee maamrisho, tuwaletee na makatazo, alafu Allah aangalie ni nani mujahid ataishinda nafsi yake kuinyorosha, kuitia kwenye barabara ya haki. Allah Allah, haya ni masala adhima jiddan. Lakini maashara alahibba, leo sizungumzii masala ya jihad an-nafs, nitazungumzia hizi sawarif, hizi vitu vya kumtoa mwanadamu kwenye haki. Ni vitu gani? Ni vipi na vipi mwanadamu akiparaga nini atakuwa amepotoka kwenye barabara ya haki na si rahisi kurudi. Zaitwa as-sawarif anil haqq, vitu vinaompotosha mtu kwenye mstari wa haki na harudi tena, illa nadra, wale Allah peke yao wafikia ndio hutubia. Lakini fil ghalib ukipata moja katika haya tutakayo kuyataja, jua mara nyingi huu ni mtu minal halikin wal iyad billah, na ni wachache wanaopata taufiki kurudi nyuma. Kwa hivyo hizi vitu ni vitu vya hatari, na jihadi kubwa iliyoko mbele yake ni upigane navyo hivi vitu visikushike, kwa sababu vikiingia kwenye moyo wako vitakupotosha kwenye barabara ya haki wal iyad billah. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza katika jambo ambao inampotosha mwanadamu na ikamfanya asifuate barabara ya haki, al-jahl. Al-jahl bid-din, wa ashadduhu idha sahabahu al-i'rad. Ujinga ni kitu kibaya sana, lakini ujinga ukifuatana na kupingaji, kupinga, i'rad, kupanyongo, tayari mimi ni mjinga, ndio nikuelimishe, sitaki. Huyu ni mjinga hatari sana duniani. Kuna wale wajinga lakini ukimwambia njoo kae nikusomeshe, ako tayari. Huyu ni mjinga hafifu. Lakini aljahilul mu'rid, mjinga anayepanyongo, hataki na kusikia haki, huyu fil ghalib haongokei hata ardhi ikapasuka, huyu haongokei. Khatama Allahu ala qalbihi wal iyad billah. Sasa mtu kama huyu, wewe nenda msomee haki, muoneshe barabara haki mpaka utachoka wewe, hakuna kitu, kwa sababu liljahl alladhi fi qalbi, ule ujinga ulioko kwenye moyo wake. Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu watu hawa kwenye Qur'ani akasema, bal aktharuhum la ya'lamun, bal aktharuhum la ya'lamun alhaqqa fahum mu'ridun. Wamekusanya baina ugonjwa mbili, aljahl wal-i'rad. Qal bal aktharuhum la ya'lamuna alhaq, wengi wao hawaijui haq, basi si wakubali kusomeshwa, fahum mu'ridun, na wakiona hii wanakimbia, hawataki hata kusikiza wala kuisikiliza wala kufanya nini. Billahi alayk, watu wangapi leo hii wamepotoka kwenye haki kwa sababu hii? Wengi sana. Ni wajinga, hawakusoma. Kaa ni kusomesha sunna, hataki hata kusikia, anaingiza vidole kama kaumu Nuh alayhi salam, wakaweka vidole kwenye masikio, hawataki kusikia. Huu ni mjinga ambaye kwamba hana dawa, hana dawa isipokuwa ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kupitisha miujiza yake. Lidhalik asema al-Hafidh Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala maneno mazuri sana, atuelezea tabia ya muinga ni gani. Asema rahimahullah, wal asbabul mani'atu min qabul al-haqqi kathira, sababu za kumfanya mtu asifuate haki ziko nyingi. Faminha, kwa mfano asema aljahlu bihi, aljahlu bihi, kuwa ni mjinga huijui ile haki. Vipi utafuata kitu hukijui, hukisomi? Kwa hivyo ukiwa ni mjinga, hiyo ni sababu ya kwanza kukufanya usijue haki. Kisha asema Ibn al-Qayyim, wa huwa al-ghalibu ala akthari an-nufus. Leo hii asema wakati wake, hii ujinga ndio sababu kubwa iliyopotosha watu wengi. Utakuta hawaijui haki kwa sababu ni wajinga, hawafuati haki. Ukiuliza kumbe maskini ni mjinga, hajasoma, haelewi. Ndio maana akaingia barabara ya batil. Na mwisho akasema hapa maneno mazuri sana, asema rahimahullah, fa inna man jahila shay'an, ambaye amekuwa ni mjinga wa jambo, adahu, huifanyia uadui ile kitu. Mtu akiwa ni mjinga wa jambo hulifanyia uadui ile jambo. Wa ada ahlahu, na huwafanyia uadui watu wake ile jambo. Nasallallahu salama wal afia. Sasa ikiwa yeye ni mjinga Ni lazima atachukia elimu, atafanyia uadui ilmu, atawafanyia uadui wenye ilmu. Na utakuta watu kama hawaongokei. Wewe nenda ukamalize nasaha, ukamalize mauidha, utawapata pale pale. Nasallallahu alafia wasalam. Kwa hivyo hii ndo tabia mwanadamu, ameumbwa kufanyia uadui kitu mjinga nacho. Kumbe ni jahil, hataki kukubali ni mjinga, basi sifuati. Na kisha kuichukia haki, atawachukia watu wa haki. Ina maana huyu hawezi kuongokea kabisa. Thanian, katika asbab zinafanya watu wasifuate haki, al-khawf, hofu ya kishetani. Hofu ya kishetani ni ipi? Ni hofu ya jambo ambalo kwamba hautakikani hofu hiyo iweko. Wewe waogopa hofu ambayo si ya kisheria. Inavyotakikana ni utoe hofu, wewe waogopa mambo kama haya. Hofu kama hii itakudhuru. Wangapi saa hii wamepotoka, wamewata mstari wa haki kwa sababu aogopea, ana hofu fulani. Akiingia kwenye ahli sunna, wali wake atajua, na wali akijua atashtakiwa kwa yule mwenye kaburi, aweza akaangamia, aweza akafilisika. Hutishiwa, akaambia wewe tumepata habari siku hizi umeingia kwenye uwahabi, wewe utaangamia wewe na mali yako sasa hivi, haraka rudi nyuma ama tutapeleka mashtaka kwa wali. Mbio akarudi nyuma, mbio akarudi nyuma, akawacha. A'udhu billah, hadha khawfu shirk wal iyadha billah. Huyu mtu kama huyu haongokei, haongokei hata ukamaliza mbinu. Kwa sababu gani? Aogopa lao ataingia kwenye haki, kuna maslaha yake, hofu, wali atajua, atapata madhara kwa jini, jini atamdhuru ama nani atamdhuru. Huyu haongokei. Na hii ni hofu ya shetani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala aliwaelezea hawa watu kwenye Qur'ani akasema, innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'a fala takhafuhu wa khafuni. Allah subhanahu wa ta'ala asema hiyo ni hofu ya shetani, anawatilisha nani? Wale auliya wake, auliya ushaitan. Anawaingiza hofu, akwambia wewe ukifuata sunna ukafuata haki utaangamia, utafilisika, utaonekana kadha, na ule wali atajua, na ule wali akikuchukia utaangamia, wa ghairi dhalik. Udhu billah. Huyu mtu kama huyu atakufa hivyo hivyo. Sidhani, ni nadra sana watu kama hawa kurudi kuona haki. Hiyo ni katika mambo ambayo kwamba inampotosha mwanadamu kwenye haki. Tatu, na hii ni watu wengi wanaangukia hapa pia. Watu wengi leo wamewata msimamo wa haki kwa sababu hii. Hubbu dunya, hubbu dunya, kupenda ulimwengu. Kuna mambo fulani kwenye dunia ayapenda, lau ataingia kwenye barabara ya haki, yale mambo kwenye dunia atayakosa. Ima ni mali, au ni wanawake, au ni cheo, au utakosa starehe, ladha. Kuna watu wangapi leo hii hawawezi kufuata haki kwa sababu ya mali, na lau ataingia kwenye mstari wa haki dunia yake itakatwa, itakatika. Ambiwa wewe hapa msikitini mathalan, siku fulani ya Alhamisi ikifika, usipofanya maulidi kila siku Alhamisi utatoka hapa, hautakaa hapa. Na afanye maskini mbio anafanya, anaogopa, anapenda ile dunia asije ikamkosa, kwa sababu atakosa kula hapa. Billahi alaik, huyu mtu nenda kamuongoze mpaka uchoke. Utakwenda zako utachoka, kwa sababu amependa dunia yake isikatike. Ikikatika, akiingia kwenye ahli sunna ataangamia kwenye dunia yake yanaona. Wangapi wamertad kwa sababu ya wanawake? Wadhakara hadha al-Hafidh Ibn Kathir kisa cha ule bwana Abdurrahim al-Shaqi alotanassar kwa sababu mwanamke wa Kirum, wal billah, akatanguliza starehe katika starehe za dunia, wal billah, mpaka akartad. Wangapi leo hii wameata haki kwa sababu ya mansib, cheo. Amepewa cheo, asipofanya mambo fulani atanyang'anywa kile cheo, hapewi tena. Sasa ataparaga batil zote, atakhalifu sharia kwa kila mbinu ili awaridhishe watu, asikose kile cheo. Wangapi? Wengi sana. Sasa watu kama hawa ni nadra sana kuongoka, watabakia wapotofu ila an yasha Allah, kwa sababu haya mambo ndo mambo yaliyoingia kwenye nyoyo zao. Mithali, kwa mfano, kuna shair mmoja zamani za jahilia aliitwa Al-A'sha. Al-A'sha huyu bwana ni mshair mzuri sana, alijua haki, akajua kama Mtume Muhammad ni mkweli, na akajua dini ya mtume ni kweli, bali aliandika mashairi Hakuna katika mashairi mazuri yaliyoandikwa katika kumsifu Mtume sallam zaidi ya mashairi yake ya Al-A'sha. Jamaa huwa hawayataki wapenda burda kwa sababu kwenye burda kuna mambo yao mengi, hapa hakuna. Lidhalika utasikia kasida hii ya Al-A'sha haitajwi sana kwa watu kwa sababu hakuna vitu vya kuwinda kule, iko kwenye burda. Ndio maana sana upigiwa debe hiyo. Lakini huyu bwana min ahsani man madaha ar-rasul, hakuna mshairi bora alomsifu Mtume sallam na Al-A'sha. Hasa huyu bwana baada ya kufanya, alimjua Mtume, akamsifu Mtume, akaandika mashairi kuisifu haq. Kuna zaidi ya hiyo? Alijua ni haq, akaandika na mashairi akaisifu ile haq, kisha hakuifuata. Sababu nini? Alifunga safari akaenda, atasema enda Madina. Akifika Madina, akiingia tu Madina akakutana na mmoja katika marafiki zake waovu. Au kabla ya kutoka akamwambia, ila aina anta, unasafiri wenda wapi? Akamwambia Al-A'sha, mimi naenda Yathrib ila Muhammad liuslima, naenda kwa Mtume sallam nipate kusilimu, nishakinai kwamba hii dini ni ya haki. Huyu shaitani akamwambia, kwa sababu alikuwa rafiki muovu, si rafiki mzuri, akamwambia ata'lamu annahu yuharrimu zina, wewe wajua huyo unayemwendea unasema ni mtume, wajua kwamba anaharamisha zina. Al-A'sha akamwambia laysa li fi hadha arab, mimi sina shahwa ya kuzini, mambo ya zinaa mimi si mambo yangu, kwa hivyo hata akaharamisha zinaa mimi hanidhuru, wacha niende. Alipomwona mtego huo hukumshika, akamwijia kwa mlango wake, akamuona huyu bwana mpaka mlango fulani, akamuuliza swala la pili, akamwambia ata'lamu annahu yuharrimu al-khamra, wajua kwamba mtume anaharamisha khamri, na wewe utakwenda kwake kusilimu, utaweza kuacha khamri? Amuuliza. Faqala, akasimama kidogo, akanyamaza kidogo, kisha akamwambia amma hadhihi fas'abun alai, hili bwana, hili jambo zito sana kwangu. Nini? Hubu dunya, hawezi kuwata shahwa ya khamr, shahwa ya ulevi umemshinda maskini. Sasa akamwambia kama yuharamisha khamri basi itakuwa kuna ugumu sasa, itakuwa kuna utata hapo. Sasa akamwambia rafiki yake, akamwambia basi arji'u, watanirudi nyumbani, fa atarawa min al-khamri sana, wacha nirudi nyumbani ninwe khamri mwaka mmoja mzima, mwaka mzima ninwe mpaka nimalize hamumu. Ule mwaka ukisha sasa nitakwenda nislimu, nitakuwa nishamaliza hamumu ya ile khamri yangu. Qala, alipokwenda huko, famata khilala hadhihi sana, hiki kipindi yuana khamri kumalizia malizia hamu, ndipo mauti alipomfikia akafa. Wal billah. Kitu gani kilichomfanya asifuate haki? Hubbu dunya wa hubbu al-khamr, lianna al-khamr min ad-dunya. Kwa hivyo akashindwa kuacha mapenzi ya dunia, ikamfanya ni sababu ya kwenda fi jahannam, wal billah. Akafa mushrik, na anayekufa mushrik mahali pake panajulikana fi nari jahannam, wal billah. Sababu nini? Hakuweza kuachana na dunia, hakuweza kuachana na dunia. Rabi'an, katika asbab, sababu zinafanya watu wasifuate haki, na tena ni sababu muhimu pia hii, du'atu dhalala, wanaolingania wapotofu. Hii dunia sio kila anailingania ukamwona ni mlinganizi mzuri. Kuna ahlul bid'a wadhalala, na wao wana da'wa yao, wana watu wao, wana grupu lao. Intabihu, hawa wanaolingania watu kwenye upotevu, hawa ni sababu ya watu kutofuata haki. Utasikia bana, mimi shekh langu ametuambia hivi, shekh langu ameniambia hivi. Basi kwa sababu gani? Anasikiza mauidha yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituonya kitambo watu kama hawa. Wewe mwenyewe ndio ulikaa nyuma hukujua, basi sasa jua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema akhwafu ma akhafu alaykum min fitnati al-masih ad-dajjal al-a'imma al-mudhillun. Fitna kubwa ninaoogopea nyinyi umma wangu zaidi ya fitna ya Dajjal ni mashekhe wapotofu waliopotoka. Sasa wakawa wanalingania umma kwenye upotevu. Hawa watu Mtume asema nawaogopea sana, msije mkawafuata. Lakini leo tumepiga mbizi. Wangapi sahihi wanajua haki hii lakini hawezi kumwata shekhe lake? Wengi sana. Kuna mambo atayakosa pale, ndio maana hataki. Fi hadithi Hudhaifa fi sahihi Muslim, Hudhaifa radhiyallahu anhu yale masala alimuuliza Mtume kuhusu zile fitan, akamwambia wa hal ba'da hadha ash-sharr min khair? Mtume akasema na'am wa fihi dakhan. Akamwambia wama dakhan? Dakhan ni kaumu gani, watu gani hao? Mtume sallallahu alayhi akamwambia qaumun yastannuna bighairi sunnati, ni watu watakuja wafuate sunna ambao sio sunna yangu, ni sunna ya mashaitani. Hawataki sunna ya Mtume, lakini wanafuata sunna ya mashekhe zao wengine. Wayahtaduna bihadi bighairi hadi, na wanafuata hadi uongofu, wanafuata uongofu wa watu wengine, wanakataa uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hudhaifa akashtuka, akamwambia fahal ba'da hadha khair min shar, baada hii kuna shari nyingine itatokea? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, iko shari ambayo kwamba itakuja zaidi ya hii. Nayo ni ipi? Qala, akasema du'atun ala abwabi jahannam. Du'atun ni walinganizi wanaofanya dawa, lakini ala abwabi jahannam, kwenye milango ya moto. Wamesimama kwenye mlango wa moto, alafu wanawaita watu waingie. Faman ajabahum, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwaitikia mwito wao huo, qadhafuhu fiha, watakuingiza kwenye moto. Hapinga wewe sasa, sema hakuna. Wewe si utaki maneno ya Mtume, muangalieni mtu kama, wallahi ataangamia. Wallahi hakuna mahali atakwenda mtu kama huyo. Anaikataa hadithi za mtu kama hizi, asema hakuna bwana, watu wote wanakosaa bwana, madamu asema qala Allah qala Rasulullah, acheni mambo yenu bwana ya kutahadharisha huyu na huyu na huyu na huyu, hakuna shida. Wewe fuata hiyo kauli utakayo, lakini wallahi mwisho atakufa na fitna mtu kama huyo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wale wanaokataa amri za Mtume, Allah yuwapa onyo, watakuja kufa na fitna. Wal fitna nini? Ashirk. Utakuta wengi wanakufa ni makuburiyun, wanakufa ni mushrikun, wanakufa ni wachawi kila aina, wal iyadhu billah. Sababu nini? Hawataki kufuata amri ya Mtume alayhi salat wasalam. Kwa hivyo hawa ni walinganizi wako, hawapingiki. Na Allah alimsifu ndani ya Qur'ani Firaun na junudu, akasemaje? Aimma, akawasifu ni aimma. Lakini maimamu gani? Faj'alna waja'alnahum a'immatan yahduna ila an-nar wa yawm al-qiyamati la yunsarun. Waja'alnahum a'imma, ni viongozi, lakini yad'una ila an-nar, wanalingania watu kwenye moto. Sasa wewe kataa pia, ukatai na Qur'ani, useme wanaolingania wote ulingania mazuri. Intabih, usije ukadanganywa na watu wapotevu. Na huku Allah akwambia kwenye dunia kuna watu yad'una ila an-nar, wewe wakataa. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba kuna walinganizi wabaya wanapotosha umma, na muwe na hadhari nao. Haya mambo niliyoyataja yote ni mambo uyakimbie. Mtu akipata moja tu katika hili aweza kuangamia. Kif alopata sababu 4 5, kif aliyokusanya haya yote, wal iyad billah, la shadda anna al-musiba a'zam. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، من الأسباب، katika asbab ambao ni sababu ya tano, al-kibr. Al-kibr. Wengi wameikataa haki, wengi wameikataa sunna, sababu ni kibr fi nafsi. Na kiongozi wao kwenye hii ni nani? Iblis al-la'in. Illa iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Aba wastakbara, kibri kilichomfanya asifuate haki, akakataa amri ya Allah. Sababu nini? Kibr. Mimi ni bora kumliko huyu uliomuumba na udongo. Kibri kilimshika. Na Quraysh, kufaru Quraysh, kitu gani kilichowafanya wasikubali shahada? Kibri. Allah subhanahu wa ta'ala qala innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Yastakbirun. Wakawacha kusema la ilaha illa Allah sababu indahum kibr. Itakuwaje sisi tukufuate wewe mnyonge? Haiwezekani. Sisi ni mabwana, wala hakuna siku tutakuwa hatuko kwenye haki. Nyinyi siku zote mtufuate sisi. Kibri kimemjaa. Hii ndio sababu kumfanya watu wengi leo hawataki haki. Sababu nini? Kwenye nafsi yake asikia unyonge kuwa chini ya haki, na yeye ni mutakabbir, ndio maana akashikwa na haya mambo. Lidhalik Umayya ibn Salt, Umayya ibn Salt, sababu gani aliacha kusilimu? Umayya ibn Salt Alijua kwamba Mtume Muhammad ni mkweli, alijua kwamba dawa yake ni kweli, lakini shida ilikuwa yeye ashatangaza kwenye kabila lake la Thaqif, akasema kwamba yeye karibuni atakuwa nabii. Karibuni atakuwa nabii. Mara kuta mtume ametumwa Makka, ikamchoma sana ile kadhia. Sasa alipoambiwa kusilimu afuate dini ya Mtume sallam, akasema madha yaqulu anni nisa'u Thaqif, nitawajibu nini wanawake wa kabila yangu, nitakwenda kuwajibu nini? Na mimi nilikuwa nishawatangazia kwamba mimi ndio nitakuwa mtume. Kaifa attabi'u rajulan min bani Abd Manaf, vipi mimi bwana nifuate ati mtume kabila Abd Manaf, kabila ndogo ndogo? Hapana, siwezi kufuata. Akakataa haki kibran wa uluwan fi qalbi wal iyad billah. Kwa hivyo hii ni sababu ya msingi ambayo pia imepotosha kathir minan nas. Ya mwisho ambao nitamalizia na nitatosheka na hapo, al-ghulu. Al-ghulu, ghulu, ghulu ni kuvuka mpaka kwenye kitu, mujawazatul had. Ghulu ni kitu kibaya sana. Mtu huja akafanya ghulu na ile batil akaipenda akafanya ghulu mpaka hata kusikia tena na watu wa batil, mpaka ule moyo wake huwa ni mgonjwa, akawa haoni tena mbele, akaiwacha haki kwa sababu ana ghulu kwenye shekhe lake, ana ghulu kwenye tariqa yake, ana ghulu kwenye madhhabi yake, hawezi kufuata nyingine kabisa. Lidhalika Mtume sallallahu mapema akatukataza haya mambo, akasema la tatruni fi sahihi Muslim. Mtume sallallahu asema la tatruni kama atratin nasara ibn Maryam, musivuke mipaka kwenye kunisifu kama walivyovuka mipaka wa nasara kwenye kumsifu mtume wao Isa alayhi salam. Walimsifu vipi? Wakasema yeye ni mwana wa Mungu. Allahu akbar, ta'ala Allah amma yaquluna uluwan kabira. Wanasema Isa alayhi salam ni mtoto wa Mungu, wal iyadhu. Ghulu, wamempenda wakamsifu wakamsifu mpaka wakamfanya mwana wa Mungu. Sasa mtume atuambia msinisifuni kama manasara walivyomsifu mtume wao mpaka wakafikisha kwa mwana wa Mungu. Lakini sisi tumesikia, sisi tumemsifu mtume zaidi, tumewapita wanasara. Bidalil, sisi tumemfanya yeye ni Mungu hasa, si mwana wa Mungu. Ngaa hawa watasema ni hafifu, wamemfanya Isa alayhi salam ni mwana wa Mungu. Sisi tulimsifu mtume mpaka tukamfanya yeye mwenyewe sasa ndiyo Mungu hasa. Na ndio maana mtume akatukataza, na lile alilotukataza aliloogopea ndio hilo hilo tulilifanya mpaka sasa tukaitakidi kwamba yeye ana sifa za Mungu. Mpaka mmoja katika makuburi asema fa inna min judika dunya wa dharrataha, ni katika ukarimu wako duniani na ziliomo ndani. Wa dharrataha yani wal akhirah, dharratu dunya ni akhirah. Kwa hivyo dunia hii yote na ziliomo ndani na akhira yote na iliyomo ndani zote ni wewe. Amebakishiwa Mungu nini? Ikiwa kila kitu hii kuumbwa hizi vitu vyote ni katika mambo ya Mtume sallam, ndo Allah ana nini? Ana nini amebakishiwa Allah? Kwisha. Yeye ndo Mungu sasa. Ad-dunya wa dharrataha zake yeye, kumbakia tena Mungu hatuna tena ila isipokuwa ni yeye. Kisha akazidisha unga maji. Waqal wa min ulumika ilma al-lawhi wal-qalami, la ilaha illa Allah. Wa min ni katika baadhi uchache wa elimu unazozijua wewe, sio yote. Yani hii si ilmu ya mtume yote, ni ilmu sehemu ndogo ya ilmu yake, ni kwamba ajua ilmu ya lauh na qalam, haja ilmu yake yote. Taib, ilmu ya Allah iko wapi? Ikiwa hii ndio ilmu ya mtume ilivyo, Allah ilmu yake iko wapi? La ilaha illa. Tumewashinda wanasara wallah. Maana hizi ni sifa za Mungu, si sifa za mtu kiumbe kabisa. Lakini leo asifiwa mtume alayhi sasa, hanenda kaona siha watu, nendeni wafuateni, mwambie msiseme mashairi, billahi alayhi. Waweza kukupiga hasa, hawabanduki na hawatawacha. Hawatawacha wakafuata sunna, hawawezi hawa watu. Wallahi ni ngumu, kwa sababu wana maradhi ya ghulu, na maradhi ya ghulu ni katika sawarif, ni vitu vya kumwepusha mtu kwenye haki. Kwa hivyo almas'alatu khatira ya ikhwan. Haya masala ni masala wallahi ya hatari, na ni masala tuyape kipaumbele, na hizi vitu tuvijue alafu tuviepuke, kama vile wale wenzetu walivyozama kule, tuwahurumia wallahi. Na wewe na mimi hatuko mbali, mpaka tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe kwenye hii haki, na tusipate maradhi waliopata wale, ili tukapotoka kama walivyopotoka wale. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha.
اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.